The European night is back na leo round of 16 kwenye UEFA Champions League inaanza kwa michezo miwili, Borussia Dortmund dhidi ya Paris Saint-Germain pamoja na mabingwa Liverpool ambao leo wanasafiri kwenda Wanda Metropolitano jijini Madrid kucheza na Atletico Los Colchoneros. Ni mechi ambazo kwa vyovyote zitatupa sana makengeza leo kwa sababu tutalazimika jicho moja unaangalia huku, jicho moja unaangalia huku. Ni mechi ambayo usingependa kukosa yoyote. Mechi kati ya PSG na Borussia Dortmund ni mechi ambayo hauwezi kukwepa kuiangalia bila kutazama yanayoendelea kwenye ligi za timu zote mbili. Of course PSG wamekuwa na changamoto ya kama ya kudumu hivi kwamba udhaifu wa ligi yao, the fact kwamba PSG wana dominate sana ligi yao ni kitu ambacho wakati mwingine hakisaidii sana ile timu hasa kwenye zile European challenges ambazo inakuwa nazo. Kila mtu anafahamu kwamba PSG is a super team, lakini bado mpaka sasa hivi wameshindwa walau kufika hatua ya nusu finali ya michuano ya ligi ya mabingwa. Of course mara nyingi pale ambapo hatua inakuwa ngumu wanapokutana na timu kubwa kama Barcelona, Madrid, mara nyingi huwa PSG wanaangukia pua, na hii mimi naitazama kama udhaifu ambao unatokana na jinsi ambavyo ligi yao ni nyepesi na matokeo yake ushindani ambao wanaupata Liverpool from the likes of Man City, Chelsea, Man United pale EPL, ushindani ambao Madrid au Barcelona anaweza kaupata kutoka kwa Valencia, kwa Sevilla, kwa Getafe au Atletico Madrid ni vitu ambavyo vinazijenga hizi timu. Ukiangalia timu kama Juventus, bato zake kwenye Serie A dhidi ya kina Lazio, kina Inter Milan, hii ni privilege ambayo PSG haipati kutoka kwenye ligi yake ya Ufaransa, na matokeo yake mara nyingi wanaingia kwenye UEFA Champions League wakiwa na udhaifu wa njia moja au nyingine. However, msimu huu wana kikosi kizuri sana. Wanakwenda kukutana na Borussia Dortmund ambayo inawakosa key players. Marco Reus mchezo wa leo hatacheza kwa sababu ya injury, lakini Dortmund wana talisman ambaye ni Erling Braut Haaland, mshambuliaji raia wa Norway. Tangu amefika pale Dortmund amefunga magoli 7 kwenye mechi chache, lakini kuna kinda Jadon Sancho naye anafanya vizuri sana. Style ya mchezo ya Borussia Dortmund inaweza ikawa kikwazo kwa mbinu za kocha Thomas Tuchel. Kwa hiyo kutakuwa na, tutegemee challenge kubwa sana kwamba nini kitafanywa na kina Mbappe huku, nini kitafanywa na kina Erling Haaland. Tumeshuhudia PSG kwa mfano kwenye mechi yao ya ligi weekend hapa walimchezesha mtu kama Ander Herrera kwenye nafasi ya beki wa pembeni, matokeo hayakuwa mazuri. PSG anatoka sare ya bao 4-4. Sio kitu kizuri sana kuconcede mabao 4 dhidi ya timu ya ligi ya Ufaransa kabla hujakwenda kukutana na mshambuliaji wa kiwango cha Erling Braut Haaland, kukutana na mawinga kama kina Jadon Sancho, kukutana na watu kama kina Mario Götze. Kwa hiyo hii ni mechi ngumu sana na ni mechi ambayo PSG pamoja na ubora wao, lakini you would get a feeling kwamba Borussia Dortmund hawana cha kupoteza, hawana pressure, kitu ambacho kinafanya mchezo kuwa mgumu zaidi kwa PSG. However, mimi naamini kwamba over two games PSG wana uwezekano mkubwa sana wa kushinda kwa sababu ya quality walionayo walau kwenye hatua hii. Kwa hiyo prediction yangu mimi iko upande wa PSG overall, sijazungumzia mchezo wa leo peke yake. Ukiangalia mchezo mwingine Atletico Madrid dhidi ya Liverpool. Diego Simeone ni mtu ambaye mpaka sasa hivi nafikiri anapaswa kuanza kuhukumiwa kama mtu ambaye labda anapaswa kutazamwa kama failure pale Atletico Madrid, kwa sababu aina ya support ambayo anaipata kutoka kwenye bodi, wachezaji ambao wanasajiliwa na aina ya kile ambacho kinapatikana kutokana na matokeo na ile picha kubwa kwa maana ya trophies ambazo wanapaswa kushinda ni vitu ambavyo vinapaswa kumfanya Diego Simeone awe under pressure. Matokeo yamekuwa sio mazuri sana msimu huu. Of course performance za watu kama kina Joao Felix, kina Alvaro Morata na wengineo hazijawa katika ubora ule ambao mtu anaweza kutamani kuuona kutoka kwa wachezaji hao. Lakini kitu ambacho tuna uhakika nacho ni kwamba kama kuna timu ambayo inaweza kuizuia front three ya Liverpool, hiyo timu ni Atletico Madrid, kutokana na mbinu za Diego Simeone na determination ya wachezaji wake, kwa jinsi ambavyo wanamwakilisha wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo again, hii ni mechi nyingine ngumu ambayo ni ngumu sana kutabirika. Mimi naamini kwamba kuna uwezekano mkubwa hii mechi ikaisha kwa sare, halafu tukategemea iamuliwe katika tie inayofuata. Kwa hiyo if you ask me, nategemea matokeo ya sare leo kwenye mechi kati ya Atletico Madrid na Liverpool.